Baba, tumefika. Yehova, tumefika. Chungulia ukaone ni nani aliye mdhaifu na amekuja kukuomba uzima ule uliotengeneza kwa mwanadamu, kapeana mwili wake, nyama na damu na maji na pumzi na moyo, ukamwina mwanadamu kiumbe cha wewe. Baba, nataka nikufurahie leo kwa mwaka mpya huu ambao tumesukumana na mambo mengi, ukatuhurumia Baba Yehova. Kwa yale ambao tuna matendo mabaya ambao ni machukizo kwa moyo wa wewe. Ni nani awezaye kufanana hivyo isipokuwa awe Mungu ndiye amemtenga, ukatupa kanisa lililo na ufunguo, kanisa la kiroho na la unabii lina ufunguo wa uzima. Baba, Mtume Musa, Aroni na Miriamu walipomkasirikia wana wa Israeli wakasema kwamba tungalipata mtu wa kuturudisha Misri tungerudi. Hii ni furaha kubwa, tena ni maisha mapya kwa ambao wamesalia kukuongoja wakakufanya kuwa daraja lao. Baba, asante. Tuma malaika, tuma wapika drama, wacheza sese na vinubi, wache siku ya leo tukuchezee mwaka mpya. Umetufanya mema tangu tuanze maombi maalumu, umetupa majibu mengi. Kundi linaenea, mambo yanafuma, mambo mapya yamesimama hakika. Kwa hivyo tusamehe kwa yote mtumishi wako na kuomba Baba, njoo na malaika maaskari wapate kutuzunguka, utulinde. Daudi aliomba akakusifu katika Zaburi maandiko matakatifu 25, akanena neno moja tunalinena wakati huu. Baba, asante. Pumziko hili ni kubwa kwa wale ambao wanakupenda, utuchengee mioyo mipya kwa wale ambao watanuia kuwalinda wale watu wako ambao wameona ya kwamba ni vema. Ni wewe tu Yehova mtakatifu, nifike pale, angalia watu wako papo pate kuwatakasa, waweke kwenye upya wa mwenendo wa uzima. Ni hayo tu katika jina la Yesu Kristo aliye mwombezi wetu.
Amen. Asante Yesu.
Tusome Zaburi 25. Soma Zaburi 25.
Naweza kaa kidogo tu alafu nitakuja. Tunasoma kitabu cha Zaburi 25 kuanzia mstari wa kwanza. Ee Bwana, nakuinulia nafsi yangu. Ee Mungu wangu, nimekutumaini wewe. Nimekutumaini wewe, nisiaibike. Adui zangu wasifurahi kwa kunishinda. Naam, wakungojao hawataaibika hata mmoja. Wataaibika watendao uhaini bila sababu. Ee Bwana, unijulishe njia yako, njia zako, unifundishe mapito yako. Uniongoze katika kweli yako Na kunifundisha, maana wewe ndiwe Mungu wa wokovu wangu. Na kungoja wewe mchana kutwa. Ee Bwana, kumbuka rehema zako na fadhili zako, maana zimekuwako tokea zamani. Usiyakumbuke makosa ya ujana wangu, wala maasi yangu. Unikumbuke kwa kadri ya fadhili zako. Ee Bwana, kwa ajili ya wema wako. Bwana yu mwema, mwenye adili, kwa hiyo atawafundisha wenye dhambi njia. Wenye upole atawaongoza katika hukumu. Wenye upole atawafundisha njia yake. Njia zote za Bwana ni fadhili na kweli kwao walishikao agano lake na shuhuda zake. Ee Bwana, kwa ajili ya jina lako unisamee uovu wangu, maana ni mwingi. Ni nani amchaye Bwana? Atamfundisha katika njia anayoichagua. Nafsi yake itakaa hali ya kufanikiwa, wazao wake watairithi nchi. Siri ya Bwana iko kwao wamchao, naye atawajulisha agano lake. Macho yangu humwelekea Bwana daima, naye atanitoa miguu yangu katika wavu. Uniangalie na kunifadhili, maana mimi ni mkiwa na mteswa. Katika shida za moyo wangu unifanyie nafasi na kunitoa katika dhiki zangu. Utazame teso langu na taabu yangu, unisamehe dhambi zangu zote. Uwatazame adui zangu, maana ni wengi, wananichukia kwa machukio ya ukali. Unilinde nafsi yangu na kuniponya, nisiaibike, maana na kukimbilia wewe. Ukamilifu na unyofu sinihifadhi, maana na kungoja wewe. Ee Mungu, mkomboe Israeli katika taabu zake zote. Bwana abariki andiko. Asante. Mzee ameomba na pia ametupa kitabu.